Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika channel yetu pendwa ya CMTV, napenda kukualika tena tunapokuwa tukiendelea na mfululizo wa historia zetu, na kwa awamu hii tunakuletea historia za watunzi wa nyimbo za Kristo katika mfululizo maalum katika kitabu kile kidogo cha nyimbo za Kristo. Na leo tunaanza na wimbo ule nambari 1. Wimbo unasema Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu. Basi tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kuendelea kujifunza historia hizi. Tunapokuwa tukiendelea kutafakari historia hii ya wimbo nambari 1 kwa kitabu kidogo cha nyimbo za Kristo, ninaomba ukawe nasi na ubariki msikilizaji kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, na kualika usubscribe kwenye channel hii, lakini pia usisahau kushare na wengine ili tuendelee kubarikiwa na historia hizi ambazo zinatujia kila siku Ijumaa saa 2 kamili. Historia hizi zitakuwa zikirushwa hewani kupitia channel hii. Subscribe na pia share, usiache pia kulike na kucomment. Wimbo huu Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu ulitungwa na Reginald Heber aliyezaliwa Cheshire, Uingereza mnamo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1783. Reginald alipokuwa na umri wa miaka 17 alijiunga na chuo kikuu cha Oxford ambapo aliweza kupata elimu ya kidini iliyokuza uwezo wake wa utumishi. Baada ya kuhitimu na kuajiliwa katika kanisa la Anglican, alitumika kwa takriban miaka 16 katika kijiji kidogo cha Hodnet kilichopo magharibi mwa nchi ya Uingereza. Katika maisha yake alikuwa akiheshimiwa na kujulikana kama Mkristo mwaminifu, mwandishi na aliyetoa mchango wake kwa njia ya uandishi wa mashairi, insha pamoja na nyimbo kwenye magazeti mbalimbali. Katika mwaka 1823, miaka mitatu kabla ya kifo chake, akiwa na umri wa miaka 43, Reginald alitumwa kwenda kutumika kama askofu katika nchi ya India, visiwa vya Ceylon na nchi ya Australia kwa ujumla. Uzito wa kazi pamoja na changamoto za hali ya hewa viliathiri sana afya yake wakati akitumika huko. Siku moja ya Jumapili, baada ya kuwahubiria wanajamii wa India, ghafla alipatwa na changamoto ya kiharusi kisha kufariki. Mwaka mmoja baada ya kifo chake, mjane wake, mke wa Reginald, pamoja na marafiki zake walikusanya nyimbo zake huyu Reginald, takriban nyimbo 57, kisha wakazichapisha. Wimbo huu uliandikwa na huyu Bwana Heber kwa lengo la kuimbwa katika siku ya Jumapili ya usisitizaji wa fundisho juu ya Utatu Mtakatifu, fundisho lijulikanalo kama Trinity, iliyokuwa ni wiki ya 8 baada ya Pasaka, ukiwa na msisitizo uhakika wa uwepo wa Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Uhakika wa fundisho juu ya Utatu Mtakatifu aliyoupata baada ya kujifunza ndio uliopelekea Reginald kutunga wimbo huu Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu. Ilipofika mwaka 1861, tuni mpya itumikayo hivi leo kwenye ushairi huu ikatungwa na Mwingereza aliyekuwa mwanamuziki wa karne ya 19 aliyejulikana kwa jina la Dr. John Dykes, ambaye alitunga takriban tuni 300 za nyimbo na nyingi kati ya tuni hizo hutumika hadi hivi leo. Katika kitabu cha Zaburi 95 fungu la 6 na la 7, maandiko matakatifu yanasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Nilivutiwa sana na maneno ya hitimisho katika kitabu cha Mungu Mmoja, Kwa Nini Utatu, kilichoandikwa na mchungaji Alexander Mwita. Katika ukurasa ule wa 111 imeandikwa, fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho la kibibilia ambalo linakubalika katika madhehebu mengi ya Kikristo. Ukosoaji au ukubali wa fundisho hili unapaswa ujengwe katika hoja za kibibilia. Kumetokea wakosoaji kadhaa wanaodai kuwa fundisho hilo ni la dhehebu la Roman Catholic. Hoja hizo si za kweli kwa sababu Sababu Roman Catholic nao wamejenga fundisho hilo kutoka kwa viongozi wa kanisa katika karne ya kwanza ambao waliamini kuwa Utatu Mtakatifu ni fundisho la kibibilia. Pamoja na hayo, dhehebu la Adventista wa Sabato limejenga fundisho hili kutoka kwenye Biblia. Usomaji makini wa neno la Mungu na ufasiri sahihi umesaidia kufikia hitimisho kuwa Utatu Mtakatifu ni fundisho la Biblia kwa uelewa kuwa kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mwisho wa kunukuu. Mungu huyu tunayezungumza habari zake hapatikani na mauti, ni mwenye uwezo wote, anajua yote, yuko juu ya yote na yupo wakati wote. Yeye hana ukomo na yuko nje ya uwezo wa mwanadamu kuelewa. Hujulikana kwa kujifunua yeye mwenyewe. Mungu ambaye ni upendo daima anastahili kuabudiwa, kupendwa na kutumikiwa na viumbe vyote. Na hivyo sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa kumsifu. Yeye ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu sana. Bwana akubariki sana msikilizaji wangu. Na tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu wetu mkuu, hakuna Mungu zaidi yako. Tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Katika shida zetu na katika shida za kila mmoja wetu, wewe unatusikia, unatutazama na upo tayari kutujibu. Sikiliza ombi la yule mama, yule baba, yule mtoto, yule kijana. Sikiliza ombi la wasikilizaji wetu ambao wanakulilia. Kuna waliokata tamaa, ninaomba uwaguse, maana wewe ni Mungu. Tunakutukuza tukiungana na mtunzi wa wimbo huu ya kwamba wewe ni mtakatifu na utabaki kuwa mtakatifu milele zote, katika jina la Yesu, amina. Mpenzi msikilizaji, nakukaribisha wiki ijayo saa 2 kamili usiku katika YouTube channel hii. Karibu usikilize historia ya wimbo namba 2. Usisahau kusubscribe, lakini kuwajuza wengine habari njema ya kwamba zinapatikana katika channel hii. Bwana akubariki.